Mwanaume lazima uwe mwanaume.
A man must be a man.
Amen.
Inua mikono juu, sema na mimi nipo hapa.
Lift up your hands and say, I'm here.
Mimi nipo hapa.
Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
God help me.
Kuna wakati Mungu anataka kusikia tu masauti ya wanaume
There's a time God wants to hear voice of a man.
Yes.
yasimame kwenye nafasi yake, kwamba hapa sawa, hapa no.
To stand on a position that here it is okay, this no.
Eva, siwezi kula.
Eve, I cannot eat.
Tukila familia imeharibika.
When we eat, we destroy our family.
Eva anasema hapana, tutasimama na tutafanana na Mungu na sisi tutakuwa na dunia yetu.
And Eva will say, well, look like God will have our world.
Adamu anasema umedanganywa.
Adam will say, you're deceived.
Angemwambia umedanganywa.
He would have said, you're deceived.
Mungu amesema hivi, kaa chini mke wangu.
God has said this. Sit down, my wife.
Akamfundisha Mungu wake alivyoongea naye, na wakati anamuumba Eva, Mungu alivyosema Eva lazima atokee, si vema mtu akae peke yake.
And he would teach what God has said. And as he was creating Eve, what God said, Eve, you must come here. It is not good that I'll be alone.
Yes.
Adamu alitakiwa atumie hekima kumchomoa mke wake mikononi mwa nyoka, sababu wakati mwingine mwanamke mwingine anakusumbua kwa sababu kuna yuko kwenye mikono ya watu fulani, yuko kwenye mikono ya watu sio wajua,
Adam was supposed to use wisdom to remove his wife from the hands of the serpent. Because other times, other woman will disturb you because you're in the hands of other people. They are in the
Yes.
kuna aliye nyuma hujui,
hands of other people. Somebody is behind.
Yes.
unafanyeje?
What are you going to do?
Kinachoweza kukusaidia, Mungu amemuumba mwanaume na hekima fulani
What can help you? God has created a man with wisdom
itakayokusaidia.
Amen.
that will help you.
Ukiruhusu ifanye kazi, itakusaidia.
When you allow it to work, it will help you.
Na ili hekima ifanye kazi, ondoa hasira.
But for wisdom to work, remove anger.
Huwezi kufanya kazi na hekima hasira ikiwepo.
You cannot work with wisdom when there's anger.
Huwezi kufanya kazi na hekima ukiwa na uchungu.
You cannot work with wisdom as you have pain.
Lazima utulie, alafu utaona nyuma kuna nini.
You must settle down and you will see what is behind.
Right now is our time to